Ni watu wanapenda tumbo yao, which means wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na mimi nataka niambie jamii walio nyinyi manko zangu, msipokuwa kitu moja, hata deputy president mtapata 2027 msipokuwa kitu moja. Sasa mimi nataka niulize mtu kama Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa sijaisikia hata kona bibi, sijaisikia kwa hata na mtoto, anataka pia apatiwe kuwa president. Utapatiwaje president huna bibi? Mtu kama huyu mwingine anaitwa nani? Salasya. Salasya hana hata girlfriend. Salasya kutoka azaliwe hajaijua utamu wa mwanamke na kaanga aje. Hajaijua.
Mwambie bana.
Bado hata hajaijua utamu wa mwanamke na kuanga aje. Atuunde mtu mnataka kupatia president. Sisi tuwezi patia mtu ajui.
Bwana uongea.
Salasya ajui pale shimo iko. Salasya ajui kulala uchi. Sasa nikuulize, Salasya utampatia president ya nini?
Ona speaker. Parliamentary.
Mimi kitu nataka niambie jamii ya Waluhya. Nimesikia mtu mwingine akisema hapa ati kwanza speaker alikuwa anasema hapa. Mimi wacha nikuambie. Alisema Natembeya ni watu wanaenda na tumbo zao. Nataka niulize Mudavadi na Wetangula walipeleka nini yao? So walipeleka tumbo yao. Ukipata, nataka nikuulize. Sasa saa hii mtu kama Gaucho anaweza ku advise Raila? Niseme tu kweli. Gaucho anaweza advise Raila ati tuende kwa Ruto. Ama Raila anaweza advise Gaucho tuende kwa Ruto. Which means anajaribu kusema hivi. Mtu anajaribu kusema ati Malala ndiye alibeba wakina Mudavadi akawapeleka kwa Ruto. Nataka niulize, Mudavadi na nani alianza siasa kutoka kitambo? Si ni Mudavadi? Which means Mudavadi yeye anapenda tumbo yako, si Malala. Mudavadi ndiye anafaa kwa kina Malala chini, kwa sababu Mudavadi amekaa kwa siasa miaka nenda miaka rudi. Hakuna siku Mluhya ashaienda ashaisaidiwa. Ati Mluhya mwenye anafanya kazi ya maana aende alinde ghorofa kama ile apatiwe 8,000 na wale wengine wanaenda kubenefit kwa State House. Ati Mluhya awache bwana yake nyumbani akuja afulie wana mawaria masuruari na aende asomeshe mtoto. Ati hiyo ni kazi ya Waluhya. Natembeya amekubali kuwatoa kwa hiyo kazi, bado unapata Mluhya mwingine anatembea na patipati ya bata hapa, anakuja napinga Natembeya. Namalizia spika. Nataka kusema hivi, jamii ya Waluhya, msipokaa chonjo bado mtakaa tu venye mko hivyo. Mimi kama kitu ni mbaya ni mbaya, hata kama ni majomba wangu. Nataka niwaambie walio muende kwa nyumba moja msikizane, mwenye atakuwa kingpin wenyu. Kama bado mnasema hii, mnasema hii, bado hata vice president mtaipata. Mtakuwa mnanunuliwa kama mandazi ya shilingi 10 na mnatumiwa vibaya kama condom, na mnawachiliwa hivi. Na Waluhya ndio wako na numbers mingi ya kukuwa president hii Kenya. Alafu napata Mluhya anazaa watoto 8 siku moja na hawezi kuwa president. Eh? Mluhya unapata anachapa twins, twins, twins mara 10 na hawezi kuwa president kwa sababu Mluhya hawezi sikizana Mluhya mwenzake. Mbukusu anasema hii, Maracha anasema hii, Maragoli anasema hii. Bwana Waluhya, mnafaa mfungue unaona kama jamii ya Wajaluo. Jamii ya Wajaluo ndio Raila anakuanga mbaya. Lakini Raila akiwapulizia dawa hivi, wote wanakimbia wanamfuata.
Basi waambie.
Nikimalizia, mimi nataka niambie watu wa Siaya. Gavana wenyu amepotea. Anatangazwa amepotea, inafaa mtafute pale gavana wenyu.
Sijajua.
Nyinyi mlichagua mtu wa Jawa, si mtu wa maendeleo. Sasa Oria, enda Siaya okoe wana Siaya. Wana Siaya, gavana amepotea. Hayuko. Gavana amepotea. Assistant governor pia amepotea. Hakuna uongozi kwa Siaya. Sasa ni wakati yako ndio kuchukua hiyo viti zote. Asanteni.
Asante.